Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislam, leo nimependa kuja na somo hili kwa wale watu ambao wanataka riziki zao zifunguliwe, biashara zao ziende, mambo yao yaende. Mtu kafungwa kwa uchawi, kafungwa kwa sihiri, kila analofanya yeye haliwi. Basi inshallah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi kwamba tudumu na adhkari hizi. Dumu na adhkari hizi ndugu yangu Muislam, ili ufungue maisha yako, ufungue riziki zako, majambo yako yapate kwenda, na Mwenyezi Mungu inshallah atakufanyia wepesi katika kila jambo ambalo utalifanya. Soma uradi huu baada ya salatul fajr. Ukimaliza kuswali sala alfajiri tu pale, kaa kitako umeelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha soma adhkari hii ya Nabiyullah Yunus. Ya kwanza inasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ipige mara 110. Adhkara Nabii Yunus baada ya salatul fajiri, kaa kitako. Ukimaliza kuswali alfajiri, elekea qibla, kisha soma adhkari hii mara 110. Ukimaliza hiyo soma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisoma hiyo mara 100 peke yake kabisa, na kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 110. Kwa adhkari hizi tatu, ya kwanza la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 110, kisha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, utaipiga mara 100, kisha mswalie Mtume Muhammad mara 100. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizo njaa zitaondoka, riziki zitafunguka, maisha yatakuwa mepesi utakapofuata mwenendo huo. Na matamshi bora ya swala ya Mtume iliyokuwa ni shortcut, mswalie Mtume kwa swala hii: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo mswalie Mtume mara 100 kwa namna hiyo. Soma adhkar Nabii Yunus mara 100, na kisha soma ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku mpaka mwisho, walahul hamdi wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukunjulia riziki zako, mambo yako yatakwenda na riziki zako zitakuwa nzuri. Tena usihesabu ile Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina. No, relax, taratibu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo ni moja. Ili mradi uonekane kama ushamaliza mara 100. No, taratibu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam mpaka zitimie mara 100. Kisha muombe Allah kujalie riziki zako zifunguke. Ukidumu hivyo ndani ya wiki moja tu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona maajabu yake. Dumu na athkari hizo inshallah, athkari tatu hizi, na Mwenyezi Mungu atakukunjulia milango ya riziki, milango ya kheri, biashara zako zitakwenda, na Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Ukipata clips hii basi mrushie na mwenzako ili naye apate faida inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.